Hauamui kiwango cha kumwona Mungu, ila bidii yake na kujitoa mbele za Mungu ndicho kiwango ambacho kitampa matokeo ya kumwona Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza ukajiuliza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Zakayo. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bwana asifiwe. Zakayo kwa historia tusome wanavyojaribu kumwelezea Zakayo, na sijui mwandishi alilenga nini na kwa nini akamwelezea kwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Biblia huwa haibahatishi, ikiandika kitu haibahatishi. Naomba tusome.
Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 8.
Ndio.
Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake.
Ndio.
Na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia na kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Bwana asifiwe. Unajua Zakayo kwa status ni kama diwani. Kwa status unamtafuta ni kama mbunge. Sasa kiongozi huyu yeye nia yake amuone Yesu, na alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni wa namna gani, anatenda kazi kwa namna gani, huyo Yesu anayesema anasamehe, anasamehe namna gani. Lakini alikuwa na vizuizi vya nje. Cha kwanza, wingi wa waliomsoma. Cha pili, ufupi. Bwana asifiwe. Nimesema uwezo wako wa nje, historia yako na vingine haviamui juu ya kumwona Mungu. Lakini pia kitu kingine sio hicho tu, alikuwa ni mwenye dhambi. Si unaelewa? Alikuwa ni mwenye dhambi. Na ndio maana baada tu ya kukutana na Yesu akasema nusu ya mali yangu, yaani kama na trilioni 2, trilioni 1 yote leo nawapa maskini. Lakini kama kuna mtu huko nilichukua mali yake namrudishia mara ngapi? Mara nne. Unaleta mchezo. Huyu ndo kakutana na Yesu, kaona Yesu yuko namna gani. Hakuna kinachoweza kukuzuilia kumuona Yesu na kumuona Mungu kwenye maisha yako. Majira ukiamua, sio uwezo wako wa nje. Kuna mtu nikamwambia, kama wewe Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako ni kwa uwezo wa mfuko wako, huyo sio Mungu, ni uwezo wako mwenyewe na fikira zako. Kama unafikiri Mungu kukufanikisha kukupeleka mahali ambapo amekuahidia, unapiga piga mfuko wako unasema kwa kweli haiwezekani, sio Mungu, ni wewe mwenyewe. Kama Mungu anaamua kukupeleka mahali kwa sababu ya historia yako, huyo sio kwamba wewe kulingana na hii familia hii Ya mzee Yusufu ni maskini, ni wachunga kondoo, haustahili kuwa mfalme. Hiyo sio Mungu. Mazingira yako ya nje hayana kizuizi cha wewe kumwona Mungu. Na Biblia inatuonyesha mpaka dhambi kwa Yesu sio kizuizi kumuona. Kwa kila aliye na bidii na kumtafuta amenia, atamuona naye. Sijui unaelewa? Kwa lugha hiyo wote hapa, kila atakayemtafuta Mungu kwa bidii atamuona, hana kizuizi. Hana kizuizi. Dhambi sio kizuizi. Yeyote aliyeamua kujizatiti ya kwamba huku natoka naingia kumtafuta Mungu, kwa toba akaanza kumtafuta Mungu, anamuona na kwambia. Bwana asifiwe. Mazingira ya nje hayawezi kukuzuia kumwona Mungu. Uwezo wako, historia yako na vitu vingine haviwezi kukuzuia wewe kumwona Mungu, ila bidii na nguvu katika kumtafuta Mungu, hiyo itakupa matokeo ya kuona viwango vya juu ya matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Ni mambo ya muhimu kuyatambua, kwa sababu kama utafikia kusema mbona Mungu wa mtu fulani yeye ni kama mkuu kuliko Mungu wangu mimi, na uko kwenye wokovu, mpo kwenye wokovu mmoja, lazima utambue siri kubwa ni nini. Kama kuna watu mpaka leo habari zao zimeandikwa, kuna wengine hazijawahi andikwa kabisa. Usifikiri tu zilichambuliwa zikachukuliwa zingine zikaachwa. Kuna watu kiuhalisia wangeandikwa tusingeona ukuu wa Mungu, tungeona tu shida na matatizo kumwabudu Mungu. Ila kuna watu wameandikwa, hata kama ulikuwa unalia, namna Mungu alivyowatokea unasema hapana, nasimama tena. Kuna watu ukisikia, sio tu kwenye Biblia, hata saizi ukisikia habari zao unasema naendelea kumtafuta huyu Mungu. Bwana asifiwe. Sasa usiwe miongoni mwa watu ambao mtu akipata historia yako anajisikia kuvunjika na kumwacha Mungu kwa sababu ya viwango vyako vya kumtafuta. Mtafute Mungu kwenye viwango ambavyo watu wakisikia, wengine wanaokoka tu hawakujui, wanaokoka kwa sababu ya maisha yako, wanaokoka kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kinachoamua ni kile ambacho umekiweka ndani, umejipitisha. Huachi kumtafuta Mungu. Kila inavyoitwa leo, unashuka kwa Mungu kumtafuta, unashuka kumtafuta Mungu. Sio dhaifu, haijawahi tokea. Kila anayemtafuta atamuona, haitatokea labda kama umemtafuta kwa njia sio. Kuna namna ya kumtafuta Mungu katika usahihi. Bwana asifiwe. Naomba tujue jambo moja, na hilo jambo moja litatupa vipengele. Kwa nini mtu ajikute ana bidii? Kwa sababu bidii yenyewe ina chanzo. Kiu ya kumtafuta Mungu ina chanzo, mpaka mtu anajikuta yuko tayari kumtafuta Mungu. Kuna chanzo cha kwanza, moja, kujua juu ya yale Mungu amesema. Kujua, nguvu ya kujua, hiyo ndo inamfanya mtu amtafute huyu Mungu. Hauwezi ukatafuta kitu ambacho hukijui wala hujui kuwa kipo.
Ukamuuliza Mungu juu ya jambo fulani afanye kwenye maisha yako na hauna uthibitisho, ni ngumu. Bwana asifiwe. Kwa kiwango cha kujua yale Mungu amesema kwenye maisha yako inakupa nafasi kubwa sana ya kushuka chini na kumtafuta Mungu. Kwa lugha nyepesi, mtu asiyejua nini Mungu amesema, yeye ana kila kitu, hana haja ya kumtafuta Mungu. Mtu asiyejua Mungu amesema nini kwenye maisha yake, amesema nini kwa kanisa, amesema nini kwenye familia yake, ana kila kitu, hana haja ya kumtafuta nani. Kwa lugha nyepesi, hana cha kusimamia kwa nini namtafuta Mungu. Kwa lugha nyepesi, anaweza akamtafuta leo, kesho ukipita upepo mwingine akaacha kumtafuta, kwa sababu hana cha kusimamia kwa nini anamtafuta huyo Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio maana hauwezi kukipita kiwango chako cha kumjua Mungu, kuona matokeo ya Mungu kwenye maisha yako. Haiwezekani kwenye maisha yako, sio tu katika Mungu hapa. Haiwezekani kupita kiwango chako cha kujua. Hautafanya nje na kiwango chako cha kujua. Kwa nguvu ya kujua inakupa access ya kuyafanya mambo katika viwango. Mtu anayejua kitu fulani kwa upana atakifanya kwa upana, ila hatazidi kiwango chake cha kujua. Tunaelewana? Tunaelewana? Yaani kuna mtu kitu ambacho wewe unakifanya, yeye anakijua, na wewe yeye anakijua 80%, wewe unakijua 30%. Hautaizidi hiyo 30% ukianza kufanya kwenye utendaji wako, na matokeo yako hayatazidi kiwango cha asilimia. Hapana, unasemaje? Ndivyo ilivyo. Wewe ushawahi kufundisha mwalimu, ushawahi kufundisha zaidi unachokielewa? Ndio kwanza ukiona kuna sehemu panachanganya changanya, naambia maswali ya wiki ijayo na quiz. Yaani ukiona tunachanganya, ngoja kwanza umeuliza nini? Sasa hilo nawapa homework. Kumbe unaenda kujipanga ukatafute kujua, maana huwezi ukafanya nje na unachokijua. Hauwezi kumwona Mungu na kumtafuta Mungu nje na viwango unavyomuelewa Mungu na kumjua Mungu. Nasema unasemaje pasta? Kwa hiyo viwango vyangu hivi ni kwa sababu namna ndivyo kabisa. Yaani hivyo viwango unavyomwona Mungu ndivyo unavyomuelewa. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukuaji wa mtu yeyote anayeitwa Mkristo hauhesabiwi katika miujiza. Na mtu anasema yeye. Yaani ukuaji wa Mkristo haupimwi katika yeye kutenda miujiza. Unapimwa katika kumfahamu Kristo, ufahamu wa Kristo. Inasema kumjua mtakatifu ni ufahamu. Manake vipimo vya levo za utakatifu na kumjua Mungu ni ufahamu wa mtu. Kakae naye uangalie ufahamu wako. Mungu anaelewa kila kitu, na ndio maana alizungumza, hautafanya zaidi ya kile unacho. Bwana asifiwe. Kuna watu anajaribu kujidanganya, sema yaani mimi naweza nikaacha habari ya kusoma neno na vingine kutafuta maarifa. Wewe Kama tu watu wa dunia ambao unaona kuna vitu wanaviperform, wana elimu kabisa kichwani, hajaendaga.